Zangu hizo nakupa na saa zangu hizo na saa zangu hizo nakupa na saa zangu hizo.
Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Usitake kujiua kwa ajili ya upumbavu. Fanya kazi, jitume, ndipo utakuwa makini katika maisha yako. Acha kusumbuliwa na mtu mpumbavu ndani kule.
Amesaidiwa na nani?
Mimi baada ya kumzuia Dajo kuhusu kujiua, kuna mkaka nilikuwa natoka nenda kutafuta msaada, nikakutana na mkaka mmoja hivi.
Nani?
Alikuwa ametoka mazoezini, ameniambia anaitwa Mahela. Mahela. Ndo kanisaidia mpaka Dajo kwa hapa.
Ni nani huyo Mahela? Wewe unashtuka ni nani huyo Mahela?
Dada, kwani kuna shida gani tena jamani?
Dajo twende.
Niambia baby lakini.
Ehe, afadhali. Nilikuwa natafuta tupate sehemu ambayo imetulia.
Unaonaje mandhari haya yalivyo?
Tuachane na mandhari. Naomba utoe simu yako kwanza. Toa simu yako, tunavotoka hapa kila kitu kimeisha.
Vipi? Kwani kuna mtu anataka kumpigia?
Naomba utoe simu yako.
Baby, tumetoka kwa vizuri mpaka kumfika hapo nazungumza masuala ya simu. Simu imetokea wapi tena? Kwao ni
Nafikiri unanielewa lakini ninavyozungumza. Naomba utoe simu yako. Unataka nitafute mwenyewe. Ah, toa.
tulia tu, heshima ifuate mkondo basi.
Toa basi.
Da. Sasa hivi kweli.
Toa password.
Kwani shida nini? Kwani shida ni shida ya hii simu unataka ya kwa sababu gani?
Aya. Shida ni kwamba sitaki nione kitu chochote kinachohusiana na ule mzigo wako ule, lile jiwe, jana jikezee lile.
Da.
Hebu nipe bwana
Nasilizika basi.
faili lako la picha nionyeshe hapa chap, tusipoteze muda.
Kwani ndio maana kwanza kutumia nani smartphone? Baby vipi na wewe?
Jichanganye sasa, uone nitakachokifanya hapa. Yaani lazima nifute kila kitu. Mbwa yule si nikaiona sura yake huko kwenye simu yako. Eti my sweet ati. Yaani hizi zote lazima nizifute. Na namba yake sasa hivi hapa navokabidhi hii simu lazima nimeshaiblock. Cheki gulivojaa kwenye simu. Mtu mwenyewe kama toka kipindi hicho alishakuwaga mzee. Afu mbona kama kakuzidi?
Ah, baby mbona achana na wewe bwana.
Cheki.
Mimi simeshabaki na wewe. Kwani wasiwasi wako nini baby?
Bana lazima tulijadili jitu lenyewe.
Ah, achana nalo lile.
Yaani ovyo ovyo.
Wewe unaona waliona miguu yenyewe imepinda pinda imekaa kushoto kulia.
Hebu tulia.
Unaenda kulifuatifuatia. Mimi nimebaki na wewe bwana. Hebu naomba simu yangu tuondoke.
Tusubiri nimalize ku block.
Baby angalau sije ukablock namba za watu humo.
Kwani mimi sina akili au unanipimia?
Basi sawa.
Shika. Shamaliza.
Kwa ushalizika.
Nimelizika ila kidogo.
Haswa? Haswa kabisa.
Kidogo.
Ha?
Yaani nitakapokuja kuona kitu chochote kinahusiana na ule mzigo baba, hilo palangati lake.
Ah ah.
Yaani ndio hiyo siku utajua mimi ni muhehe au ni mnyaru.
Baby semeshaisha.
Ngulonje ngukudenya.
Aya dera disogera.
Hey, mama yangu, yaani isiku hiyo kwanza.
Eh.
Hey!
Hiyo dada kumwambo nenda.
Baba wewe. Hey, nengulonje. Mbatu kakanyaga kuilinga.
Wigita ndauli. Wigita ndauli.
Yaani kitakachotokea hiyo siku.
Eh.
Hey.
We hujui.
Tusifike huko jamani. Achana yule, achana yule. Unakuwa na wasiwasi na yule mwanamke mwenyewe eleweke, hana mbele wala nyuma yule.
Sio wasiwasi, mimi sipendi bebe wangu udhalilike, yani watu wajue kabisa ulikuwa unatembea na mwanamke ovyo namna ile, mwanaume uko hivi jamani, umebeba gujitu gukubwa guzee guzito.
Unaendelea kushughulika na wewe. Jamani. Mashallah, mwenzenu mimi nimefika na penzi jipya.
Kwa nini? Hebu angalia katoto kadaga kadaga.
Tuondoke basi, achana hayo, achana.
Bebe ni bebe, nimechoka.
Aya.
Miguu inauma.
Iya, hapo ndo pata.
Bebe basi, nishikie viatu.
Unajua wewe mzito sana.
Nishikie viatu.
Mama yangu, hapo kweli. Hapo kweli nimefika. Mapenzi haya sijui kama nitatoboa.
Tunajua tumeshatembea kutoka kule.
Haina shida. Nikubebaje?
Bebe, nataka bebe mgongoni.
Ai ai ai, hapo ndo patamu.
Shika viatu huko mkononi.
Kiuno mwenzio bebe kimekufa hicho.
Hivi vitaniumiza huku bebe jamani. Shika.
Basi rukia basi.
Mimi siwezi kuruka.
Ah. Mungu wangu. Ei, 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 ei.
Mbona nidondosha sana, nibebaje hivyo?
Wewe utaniua.
Bana, kama utaki basi mimi nabaki hapa hapa.
Oh. Aya, ah. Kwa ndo mezira au?
Mimi nimechoka.
Ah, basi bebe usijali basi. Na wewe basi bebe.
Limetusumbua sumbua pale.
Bebe, wacha bebe tunaweza kuingia. Wewe ngo ndio yangu mwenzio. Nishazeeka sasa hivi mwenzio. Bila uhakika.
Unaona sasa. Dondoke.
Afadhali. Kwa hiyo umeamka asubuhi asubuhi umeenda kuzurura. Yaani wewe mdogo wangu una akili gani wewe kichwani wewe? Eh?
Kwani kuna ubaya gani?
Inamaanisha wewe unashindwa kuamka asubuhi kufanya usafi ndani? Unashindwa kuamka asubuhi kuosha vyombo? Unachosha sana.
Sasa dada, hilo nalo jambo la kuongea upige makelele kote wakusikia, hata kitu kidogo tu hicho cha kusaidiana tu, naweza nikafanya mimi au akafanya Zuu, yani vyovyote tu.
Hivi una akili kichwani wewe? Inamaanisha nyie umri mliokuwa nao nianze kuwapangia kuhusu majukumu ya nyumbani hapa? Eh? Hujadeki, hujaosha vyombo, hujafanya kazi yoyote. Ulichoona wewe cha umuhimu kutengeneza huo uso wako na kuondoka huko kuzurura. Hivi una akili kichwani wewe? Huyo mwenzako kashaenda kuzurura na wewe mbona mnapenda kunichanganya kichwa?
Dada, basi yaishe. Kwani hapo kazi ni nini? Kuosha tu hivyo vyombo. Mimi nitaosha. Sio lakini sio kunitangazia kwamba nikane sijui nini.
Naomba uoshe. Kaa chini uoshe hapa.
Ah, mimi sijui nioshe, kwani shinda. Maana naona unaongea sana, sijui unaongea, yaani unaongea mwanangu. Vyombo vyenyewe umeviweka vibaya vibaya. Yaani dada bwana.
Nenda kachukue sabuni.
Hadi sabuni hujaweka jamani. Ah, yaani humu ndani humu tunategeana tu.
Alafu hii mijitu mingine,
Ah. Yaani humu ndani tunategeana humu ndani humu.
yaani kinachoniumiza kichwa, kesho akija kuwa na familia zao, sijui inakuwaje. Maana hata sijaelewa mpaka sasa hivi. Eh?
Ah.
Mimi sielewi. Haya mambo ndio wanaoyaweza wao. Masaa yote ni michezo na simu.
Yaani dada wewe una gubu wewe. Yaani simu.
Naomba uoshe vyombo. Hizi simu ndo zinazokupotezeni muda hizi.
Sasa mimi simu yangu dada wewe una
Na huyo mpumbavu, kwanza ngoja nijue huyo mpumbavu mwenzako ni.
Dada.
Hivi wewe mtoto una akili timamu wewe? Juzi ulitaka kunywa sumu.
Dada.
Leo hii my sweetheart.
Sasa dada jamani, simu zangu unaingilia kwa sababu gani? Eh? Hiyo ni simu yangu mimi, lakini mbona unakuwa hivyo?
Wewe naomba uoshe vyombo. Mpumbavu mmoja wewe. Huo ujinga wako. Hivi wewe mtoto unakuwa lini wewe? Eh? Hivi wewe kichwa chako kinakuwa lini? Hizi simu hizi, hawa wanaume hawa watakupeleka wapi wewe? Hii minywele unavyofuga hii, hii minywele unavyofuga hii.
Jamani dada.
Yaani mimi nilijua akili yako basi inachangamka.
Tunaumizana vipi?
Mnaamizana vipi?
Tunaumizana bwana. Wewe acha simu yangu hapo, mimi kama vyombo mimi namaliza, unipe simu yangu niongee nayo. Hela hapo upokee. Maana tutakuwa tunaingilia majukumu yetu.
Halo?
Halo. Halo.
Halo.
Habari za sasa hivi?
Dada.
Sasa.
Nipe simu yangu vipi?
Nilikuwa namtafuta Jojo.
Wewe dada wewe.
Mimi dada yake hapa.
Yeah.
Mimi dada yake.
Okay. Basi nilikuwa na shida na Jojo. Nilikuwa na shida kuongea na Jojo.
Mbona umejisikia vibaya kusikia sauti yangu ama?
Naomba simu yangu niongee.
Sio kusema kwamba Nimejisikia vibaya, ila ningekuwa na shida na wewe ningekupiga kwenye simu yako. Basi ninaomba niongee na Jojo basi.
Shika bana.
Bwana sinaongea.
Da mkubwa.